Na mtazamaji, baada ya kauli za seneta wa Baringo Gideon Moi, tuelekee nchini Tanzania ambapo wanahabari wanafanya kazi zao kwa hofu, ambapo katika kipindi cha miezi miwili wanahabari watano wameingia katika migogoro na polisi wa nchi hiyo. Lakini kisa cha hivi karibuni cha mwanahabari kupigwa na maafisa wa jeshi la polisi kimezua gumzo, na watetezi wa haki za binadamu wanataka mamlaka hiyo kuheshimu haki za binadamu. Rajab Hassan na taarifa hiyo.
Mwanahabari nchini Tanzania sasa ni miongoni mwa wafanyakazi wanaoishi kwa hofu. Kalamu na kamera zao huonekana kama ncha ya bunduki mbele ya wanaofanya harakati zao gizani. Lakini si wanaofanya tu mambo yao kwa siri. Hata walinda usalama wameonekana kutumia nguvu zaidi dhidi ya mwanahabari mwenye kalamu tu. Hii ni video iliyorekodiwa Agosti 8 mwaka huu. Anayesulubiwa ni mwanahabari Silas Mbise wa kituo cha redio cha Wapo FM cha jijini hapa. Walipishana maneno alipozuiliwa kuingia chumba cha mkutano baada ya kumalizika kwa mchezo wa mpira wa miguu baina ya Simba Sports Club na Asante Kotoko ya Ghana. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini unalaani vikali tukio la kupigwa mwanahabari Silas Mbise.
Katika video iliyosambaa wote mliona tukio hilo lilikuwa linajionyesha akiwa katika uwanja wa Taifa, ni la kudhalilisha na la kufanya waandishi wa habari wazidi kuwa waoga wanapokuwa katika kazi zao. Tukio jingine lililotokea katika siku hiyo hiyo ni mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima ndugu Sita Tuma, naye alipigwa na kukamatwa na maafisa wa polisi.
Kwa mujibu wa mtandao huu, matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wanahabari yamekithiri hapa nchini. Katika kipindi cha miezi miwili tu, hadi sasa wanahabari watano wamekumbana na nguvu ya askari polisi. Hivyo ni muda mwafaka Tanzania kuchukua hatua zaidi. Tukio la kupigwa kwa mwanahabari Silas Mbise hivi sasa lipo katika ngazi ya uchunguzi chini ya jeshi la polisi Tanzania. Na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania unasisitiza jeshi la polisi na mamlaka zote nchini kutii haki za binadamu na kuheshimu wanahabari ambao ni kundi muhimu kwa ustawi wa Tanzania. Rajab Hassan, KTN News.